Naam, kinachoendelea nyuma yangu hapo ni mazoezi ya African Sports ya jijini Tanga. Kumbuka kesho katika dimba la Uhuru hapa patapigwa mchezo wa Azam Federation Cup dhidi ya Simba. Simba Sports Club utakuwa mwenyeji dhidi ya African Sports, mchezo ambao utakaopigwa hapa majira ya saa 10 kamili. Lakini timu tayari imewasili hapa na imeanza ile treni wanasema mdogo mdogo, mazoezi mdogo mdogo kwa ajili ya kuandaa na mchezo huo ambao utakaopigwa hapa katika majira ya saa 10 kamili. Wachezaji wanajifua sasa, kama unavyoona session mbalimbali zinafanyika hapa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo. Timu ya Manara TV tumeshafika hapa kwa ajili ya kukuletea update zote zikitokea hapa. Kumbuka uko nami David Felician, siko peke yangu, niko na mtaalamu hapo nyuma ya kamera ama ni Ndimbo, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakujia vile ambavyo tumepanga ili kufikia wewe. Kumbuka ni muda mrefu kidogo wapenzi wa soka kushuhudia mchezo wa aina yoyote ile ukipigwa hapa dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga Afrika, kwa timu yoyote ile katika uwanja huu wa Uhuru. Lakini Simba Sports Club kesho wao wameamua kujitupa hapa timu ambayo unaiona ikiendelea mazoezi African Sports yenyewe jijini Tanga, ambayo inashiriki michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kinachoendelea hapo ni mazoezi, program mbalimbali na wachezaji wakiwa wanaweka miili fiti kwa ajili ya kuvaana kikosi cha Simba. Kumbuka Simba ambayo imetoka kupata matokeo mazuri kabisa nchini Uganda katika michuano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Vipers goli 1-0. Kweli ikifungwa na mlinzi mwenye asili ya Kongo Inonga Baka ambaye alipasia tu mpira wavuni. Lakini sasa baada ya mchezo ule unaofuata kesho ni Azam Federation Cup dhidi ya African Sports. Wachezaji wakiwa wana enjoy mazoezi, unaona kwa njia mbalimbali wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi, golikipa mlinda mlango ile akiwa anawaongoza wachezaji wenzake. Naam, lakini siko peke yangu, ninaye Amani Ndimbo hapa. Amani, unaona kikosi cha African Sports kinajifua hapa. Pengine labda unacho chochote cha kueleza watazamaji wetu mchezo ambao utakaopigwa kesho
Nimeiona timu imejiandaa vizuri na kama sheria zinavyosema, timu kama inacheza kesho mchezo, si ndio? Lazima wacheze kwenye kiwanja cha mazoezi, yani kwenye kiwanja ambacho watakichezea mechi husika, si ndio?
kwenye uwanja husika?
Kwa kama unavyotazama African Sports ni hawa hapa na hawa bwana wana historia kubwa sana Devi.
Ndio.
Kwa upande wa Tanga hawa ndio wapinzani wa Coastal Union. Watu kama wafahamu, hawa ndio wapinzani wa Coastal Union. Kwa hiyo inapochezwa pale mechi wao wanakuwa ni kama dabi pale Tanga. Kwa hiyo nafikiri kwa unavyowaona wachezaji unaonekana kabisa wanautaka mchezo, si ndio? Kwa hiyo kilichobaki ni kesho tu kuona wao utayari wao uko vipi kuweza kuwavagaa Simba ambayo kwa muda mwingi sana kwenye mashindano kama haya inafanya vizuri, na kama unakumbuka msimu uliopita waliweza kufika katika hatua ya nusu finali, si ndio? Nusu finali ambayo ilichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo waliweza kupoteza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mzuri, na kama unakumbuka hapa mwanzoni nilikuwa nimekuibia siri fulani. Our African Sports washae kucheza na Young Africans.
Katika michuano hii.
Hapana, ilikuwa ni mechi ya kirafiki ambapo kama unakumbuka kipindi kile Simba wanacheza sana mechi ya kirafiki, Young Africans wanacheza sana mechi ya kirafiki, ilikuwa uwanja wa Azam Complex. Waliweza kumfunga Yanga na ndio mechi ya kwanza ambapo Yanga alipofungwa tu na huyu mwalimu ambaye yupo hapa, baadaye tutajitahidi kupiga naye story. Baada ya hapo waliweza kupoteza michezo yao. Ile Yanga kina Carlinhos ambapo mwalimu alikuwa ni Kaze, wakati Nabi hajulikani atakuja lini Tanzania. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza kuiona inaenda kuwa mechi nzuri kwa sababu African Sports ni timu ambayo inagusa sana. Yaani kwenye falsafa ya mpira wa kucheza wapo. Na baada ya hapo nyuma yake walicheza na Simba na nafikiri walipata sare. Simba ambayo ilikuwa kumbukumbu zangu ilikuwa na kina Fraga, wakina Erasto walikuwepo, kina Mkude walikuwepo, Mugalu walikuwepo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kesho tunaenda kuiona nzuri.
Na kwa sababu kiwanja hiki kinampa kila mtu nafasi ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tofauti na uwanja ule, uwanja wa Taifa ule, uwanja wa Mkapa ni uwanja mkubwa, huu ni uwanja mdogo ambao kila mtu unampa falsafa ya kuweza kucheza kitimu na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri kesho tutaweza kushuhudia mchezo mzuri, na Simba mchezo wa kesho wao wataingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wana mchezo wa kimataifa na Vipers ambao ni mchezo muhimu. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho unaweza ukawa na magoli ambayo sio mengi sana kwa upande wa Simba kwa sababu ya kuhifadhi nguvu kuelekea siku ya Jumanne. Na kama ndio unavyofahamu, kama itatoka sare basi wataenda kwenye mikwaju ya penalti. Kwa hiyo kesho nafikiri tutashuhudia mchezo mzuri sana, lakini mchezo ambao hautakuwa na magoli mengi kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho nimesha kushuhudia cha African Sports, kwa sababu ni watu wa kugusa. Ukiingia na Simba ambayo ni falsafa yake, Yanga falsafa yake, kuna kitu ambacho kesho tunaenda kukiona.
Sawa. Tunafahamu kwamba changamoto iliyokuwepo katika uwanja huu wa uwanja huu wa Uhuru, Yanga, Simba wamekuwa na changamoto sana katika uwanja huu kutokana na pichi yake, na hata umesikia taarifa kwamba Yanga Afrika wao hawatatumia uwanja huu, wanaenda kutumia uwanja wa Chamazi Complex, uwanja wa kiasili, uwanja wa Azam FC. Pengine labda inaweza ikaathiri mchezo wa kesho kwa upande wa kosi ya Simba.
Sifikiri sana kama itaweza kuwapa tabu kwa sababu Simba kule wana uwanja wa nyasi bandia. Ina maana kama leo kwa sheria ingebidi nao wafanye mazoezi hapa, lakini training ambayo wataifanya kule ni kuzizoea nyasi bandia, japokuwa wachezaji wengi sana hawapendi kucheza kwenye viwanja hivi vya nyasi bandia kwa sababu vinaumiza sana. Kwa sababu Devi, angalia hiyo nyasi ilivyo, alafu kesho muda kama huu jua linavyopiga nyasi zinakuwa zinatoa moto, alafu unakuta wanaume wanacheza hapo. Shughuli yake nafikiri unaijua. Kwa hiyo ni mchezo ambao tutashuhudia mchezo ambao wachezaji hawataingia sana chini ya uvungu, kwa sababu kiingia tu ukitoka hapo unatoka na shilingi, kesho yake unashangaa mchezaji labda anakosa mechi fulani. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe nafikiri kesho Robertinho ataingia na utofauti sana wa kikosi. Sidhani kama atafunga sana booster, lakini naamini kesho tutaweza kumuona mtu kama Gadiel Michael, mtu kama Jonas Mkude kesho tunaweza tukamuona, lakini pia kesho mtu kama John Bocco kwenye mechi hii ya juzi tunaona kuanza, si ndio? Alianza pamoja na Moses Phiri. Moses Phiri sifikiri kama ataweza kuanza tena kwenye mechi kama kesho. Sidhani. Inawezekana mwalimu kaamka vizuri, ameangalia performance ya Phiri akamchezesha, lakini kuna wachezaji ambao mwalimu ataweza kufanya mabadiliko kwa sababu ya kumpa nafasi kila mtu, lakini pia mahitaji ya mchezo wa Jumanne, kwa sababu Simba kama akitaka aende, Simba akitaka aende hiyo klabu bingwa, hakuna shaka Ni lazima amfunge Vipers nyumbani, lazima amfunge Royal nyumbani.
Ni lazima.
Kwa hiyo mechi ya Jumanne Simba ndio wamewekeza nguvu. Japokuwa sio kama na udharau mchezo wa kesho, lakini target ya mchezo wa kesho tunaona huko katika sehemu gani. Mimi naona kwa Simba uko sehemu mbaya, kwa Yanga uko sehemu mbaya na Tanzania Prisons. Kwa sababu hata ukiangalia Tanzania Prisons na Yanga, Prisons ni watu ambao tough game, wanacheza game ya nguvu, wanaingia uvunguni. Mwalimu pia Nabi atafanya mabadiliko kwenye kikosi chake cha mechi ya kesho kutwa.
Naam, sawa. Ni uchambuzi huo kutoka kwa ndugu yangu Amani Ndimbo ambaye niko hapa nashirikiana naye kutoka Manara TV. Kumbuka tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya kikosi cha African Sports, timu kutoka jijini Tanga. Kumbuka hawa pia ni wapinzani wakubwa sana wa Coastal Union, kama ambavyo tunafahamu kwamba ilivyo kwa upande wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, basi ndivyo ilivyo kwa dabi ya Tanga ya African Sports pamoja na Coastal Union. Tuko hapa, lakini jukumu lako kubwa ni wewe kuendelea kutucheki, subscribe hapo, lakini tembelea katika social media zetu kwa maana Twitter, Instagram, Facebook kwa jina la Manara TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu. Jina langu ni David Felician na ndugu yangu Amani Ndimbo, nasema hivi, endelea kuwa nasi mwanzo mwisho.
Hivi ngoja kabla sija sawa. Basi baadaye tutatupointia kidogo tufanye nao. Yupi? Salim? Yule kuna kama mwenye kiduku yule mrefu yule. Sawa.
Wanaona wamtegea mwenzao. Sama rais. Sasa nyinyi mmekaa wote timu moja pamoja hivi wakati kwa mchanganye rangi. Sasa kama mchanganye rangi sasa mmekaa timu moja pamoja ninavyokuwa. Sasa kikosi mtu si makosa wote tayari. Akikosea mmoja si makosa wote. Sasa kama kwa timu moja pamoja sehemu moja, sio kama mchanganye rangi.